Ni Front Page Recap. Gazeti Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Rais Samia kufanya ziara ya kihistoria Urusi, ni kuanzia Juni 3 mpaka 5 kwa mwaliko wa Rais Putin. Itaimarisha uhusiano wa muda mrefu wa kidiplomasia, kisiasa na uchumi. Akiwa Urusi atashiriki na kuhutubia jukwaa la 29 la kimataifa la uchumi la St Petersburg. Itakuwa ni ziara ya pili kufanywa na rais wa Tanzania nchini humo tangu enzi ya baba wa taifa Oktoba 1969. Soma ukurasa wa 3. Isimani wajitokeza kumchagua mrithi wa Lukuvi. Upande wa juu Mwanahabari limeandika daraja la Mlowo barabarani, mkombozi kwa wananchi wa Chamwino, na wanafunzi 246,197 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano wanatakiwa kuripoti shuleni Julai 4, 2026. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika wanafunzi zaidi ya 246,000 wachaguliwa kidato cha tano, wengine vyuo vya ufundi kwa mwaka 2026, wengine vyuo vya ufundi kwa mwaka 2026. Serikali yatoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali. Habari kamili ukurasa wa 4. Kilio cha wananchi wakibomolewa nyumba kata ya Kigombe. Heifer International yaangazia mafanikio sekta ya maziwa. Msigwa, bwawa la Kidunda ni mradi wa kimkakati. Kihongosi akagua mradi wa chujio wa bilioni 1.1. BRELA yapongezwa kwa kusaidia wafanya biashara. Marekani yaishambulia Iran tena, na ABPM na umuhimu wake kiafya. Gazeti Sauti Yetu limeandika Chadema msajili wa kutana kuyajenga, ni baada ya mvutano wa mwezi mzima. Golugwa ahoji barua kuvujishwa, msajili asema hatuwaonei. Habari kamili ukurasa wa pili. Wanafunzi 246,197 wachaguliwa kidato cha tano vyuo vya kati. Kikwete atua nchini Ufaransa kuongoza kao bodi GPE, na Luhaga Mpina aibua hoja ya tume mbili tukio moja. Habari ukurasa wa 4. Gazeti Jamhuri, tunaanzia walipoishia wengine, limeandika rungu la Marekani, soma ukurasa wa pili. Mafao EAC yaongezeka vya kutisha, mahakama yaingilia sakata la Chadema, ni katika ukurasa wa 12. Kila laheri Serengeti Boys ni kichwa chingine. Tusijipime ubavu na Wamarekani, tuzungumze. Na upande wa juu Jamhuri limeandika jinsi majungu yalivyompandisha cheo na tunahitaji barabara bora, uchumi wa kisasa. Zanzibar Leo limeandika serikali kuimarisha mifumo ya kidigitali, wenye viti wa bodi wahimizwa kusimamia uwajibikaji, Ridhiwan akemea waajiri wanaobagua watumishi, na wawakilishi wataka ulinzi mkonga wa taifa. Upande wa juu Zanzibar Leo limeandika Dr. Dimwa ahimiza umoja CCM ikielekea kwenye uchaguzi, na mashambulizi vituo vya nyuklia hayaepukiki. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa. Wanapatikana mtaa mrefu mkabala na ofisi za posta. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika ziara ya kihistoria, Rais Samia kukutana na Putin Urusi, kujadili biashara, nishati, kilimo. Habari ukurasa wa 20. Mwigulu amfyatua mtumishi wizi wa milioni 500 Manyoni. Dr. Gwajima aja kivingine malezi, ataja mikakati sita, mambo manne utekelezaji dira 2050. Watoto 6182 waokolewa mitaani. Wabunge wataka mmomonyoko wa maadili iwe ajenda. Wanne wafa ajali nyingine Mbeya. 246,000 wachaguliwa kidato cha tano vyuo vya ufundi. Serikali yatoa agizo bilioni 51 malimbikizo ya mishahara. Na upande wa juu Habari Leo limeandika Makonda aeleza tija kongamano la Kiswahili Ufaransa. Aliyetoroka gerezani mbaroni tuhuma za ubakaji, unyang'anyi na ndani. Wanafunzi sekondari wabuni taa kuboresha uvuvi.
Mwananchi Tanzania limeandika mapya tume ya Jaji Lila, mahakama ya amuru wajumbe watangazwe gazetini kwa kushindwa kufika mahakamani jana, ni shauri lililofunguliwa kupinga tume hiyo. Zaidi ukurasa wa 6. Vuguvugu la mgomo madereva wa malori katika ukurasa wa 19. Baba Levo agusia faida za upinzani imara, maridhiano. Safari ya Mususa ilivyoacha alama, wadau wamlilia. Ingizo jipya kidato cha tano na ufundi katika ukurasa wa pili. Na juu Chadema msajili walivyopeana makavu da. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Kihongosi awashukia viongozi wenye kiburi. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Matumizi simu janja, janga jipya, ukatili kwa watoto. 74,083 wachaguliwa elimu ya ujuzi 2026, wauguzi wapona Ebola. Upande wa juu Uhuru limeandika waziri ya wachana wapiga fitna kazini, afungwa miaka 30 kwa kumbaka mtoto jalalani, na vikundi vya wanawake wakopeshwa bilioni 136. Raia Mzalendo ukweli na uwazi limeandika serikali TADB imekuwa chachu ya ufugaji wa kibiashara. Katibu mkuu mifugo na uvuvi asifu kasi ya kuwekeza wavuvi na wafugaji. Meneja TADB kanda ya Ziwa amhakikishia kasi zaidi, asema benki imetoa mitaji ya bilioni 119 kwa wafugaji. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Msigwa aahidi bwawa la Kidunda kukamilika Disemba mwaka huu. Upande wa juu Raia Mzalendo limeandika TAKUKURU Mbeya wafanikiwa kurejesha mali za milioni 150 na Wipo yaungana na Brela Costech kuchochea kilimo. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu, wanauza viatu vya aina tofauti, vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Kuna viatu kama vile gambut, njumu, kubazi za aina tofauti, sendro, raba, viatu vya shule, mokasin za kike na za kiume pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, lakini bei zao ni rahisi sana. Mawasiliano yao ni 0685158386. Gazeti Mjasiriamali Kamata Fursa limeandika wakesha macho kumbatio la Dr. Samia, amekuwa kimbilio kwa wajasiriamali wasiokopesheka katika vyombo vya fedha. Hawa ni watu wa Dr. Samia ambao sasa ameamua kuwakumbatia, kuwafariji. Atoa mikopo isiyo na riba ya shilingi bilioni 240.9 katika sekta za kilimo, uvuvi na mifugo. Lima zabibu uokoe ndoa za wengi ni kichwa cha habari kingine humu. Chuma ulete kilio kikuu kwa wachuuzi. Upande wa juu gazeti Mjasiriamali limeandika mkutano nishati siku za hesabika. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika wanafunzi 246,197 wapangiwa kidato cha tano vyuo. Profesa Shemdoe asema wanatakiwa kuripoti shuleni Julai 4, 2026. Soma ukurasa wa tatu. Dr. Gwajima awasilisha vipaumbele saba maendeleo ya jamii. Upande wa juu JK awasili Ufaransa kuongoza vikao vya bodi ya GPE na serikali taasisi za dini kushirikiana kuimarisha maadili kwa jamii. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika mishahara Simba usipime. Kirafiki leo Jumanne ni Wales dhidi ya Ghana saa 3 na dakika 45. Yanga yafuata striker Mkenya ni katika ukurasa wa pili. Zimebaki siku 9 kuelekea kombe la FIFA la dunia. Azam FC yafanya vikao na Ibenge na ni rekodi heshima. Ni fainali ya AFCON Under 17 saa 4 kamili usiku wa leo kati ya Tanzania dhidi ya Senegal katika uwanja wa Moulay jijini Rabat nchini Morocco. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.